Sasa Baba Levo bwana ni mmoja kati ya mabalozi wa TTCL na leo tulikuwa katika kampuni ya TTCL ambapo wana kauli mbiu yao inasema kwamba walete, ambapo tulipiga story mbili tatu na Baba Levo na akatuambia ukweli kuhusiana na mahusiano ya Diamond na Zuchu, ambapo anasema kwamba familia ilikaa chini na kuongea na kusuluhisha na hatimaye kwamba mahusiano ya Diamond na Zuchu yameweza kurudi tena, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu akisaidia basi mwaka kesho Zuchu na Diamond wanaweza kufunga ndoa. Sasa msikize Baba Levo hapa katika historia ya Diamond na Zuchu ambacho alikisema.
Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa na magomvi, hiyo ni kweli, walikuwa na magomvi, ugomvi ulikuwa ni mkali. Kama familia tumeingia katikati na tumepima kuona faida na hasara za Diamond kuachana na Zuchu. Kama familia tumepima na mimi nikamwambia Diamond Platnumz, wewe ni baba yangu, Zuchu ni mama yangu mlezi. Kama itatokea umeachana na Zuchu, mimi naondoka na Zuchu. Namfuata mama. Namfuata mama kwa sababu siwezi kumwacha mama aende mwenyewe peke yake. Namfuata mama yangu, ningemwacha Diamond aendelee nao virandage humu mjini, tuone watamfikisha wapi. Ningeenda na mama. Kwa Diamond hiyo kauli ilimkaa kwenye koromeo, akaona siwezi kuachana na Zuchu, na tumekaa kama familia. Diamond Platnumz kuna sehemu alizokosea, ameongea na mke wake, na Zuchu pia kuna mahala alimkosea Diamond Platnumz, na yeye tumemwambia omba radhi, omba, kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza ukafanya kwa mmeo vikamkwaza. Omba radhi ili mambo yaishe. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mimi na nyie, huku kinachoendelea ni mabusu tu, mwa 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 mwa, mambo ni mazuri Diamond na Zuchu, na Mungu awajalie wa mwakani kweli kama tulivyoplan waweze kufunga ndoa.
Lakini pia yote na yote, Baba Levo tulimuuliza kuhusiana na swala zima la gari ambayo Diamond anataka kuichukua.
Nilivyokuwa Marekani, nilipanda gari ambayo Diamond Platnumz ameinunua Marekani, Cybertruck ameinunua, na kilichokuwa kinakwamisha ile gari kufika hapa Tanzania ilikuwa ni taratibu kujua gari za umeme zinalipiwa ushuru au zinakuja bila ushuru. Sijui kama mnaelewa. Kulikuwa kuna ofa katika serikali kwamba gari ambazo zinatumia umeme hazina haja ya kulipia nini ushuru. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo tu, na this time tunajiridhisha, na nadhani hivi tunavyoongea mimi na wewe tayari gari iko kwenye container kwa ajili ya kuja hapa Tanzania. Kwa Diamond Platnumz atakuwa ni binadamu wa kwanza kukanyagisha Tanzania gari aina ya Cybertruck kutoka kwa Elon Musk. Na hiyo nawaambia wazi kwamba Diamond ashavuka katika level ya magari, kashavuka. Yeye ndo ana Rolls Royce, hamna msanii yoyote mwenye Rolls Royce. Wengi wanatembelea sasa hivi ma Alphard, wengine wanatembelea magari mafupi mafupi. Kuna mwingine kwa mfano Kirandagi gari yake iliharibika, kashindwa kutengenezesha, mpaka leo hii anatembelea kigari kifupi. Sasa ukiangalia alivyokuwa mbavu na kile kigari anaingia kwa kudumkia. Ni kichekesho, lakini sasa utafanyaje? Ni maisha ni magumu na maisha mengine yanaendelea. So kwenye level hiyo Diamond kashavuka. Unajua kuna kitu kinaweza kuwa kina thamani ndogo, lakini promo yake vipi? Promo ya Cyber unaijua vizuri. Cybertruck promo yake ni kubwa. Na unaposema bei ndogo, nadhani labda hujaenda kuulizia bei ya Cyber. Inakwenda kunikaribia dola 150,000. Dola 150,000 karibia milioni 400. Na kama kutakuwa kuna ushuru, tafsiri yake ushuru unaweza ukaadi hapo karibia milioni 100 na kitu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta gari inauzwa milioni 600. Utasema ni hela ndogo hiyo milioni 600. Waulize wasanii wanatembelea magari gani? Nenda kwa hao wasanii sasa. Mbona leo mnaanza kusema level ya Diamond? Nenda kwa hao wasanii uone wanavyotembelea. Wanatembelea gari za ajabu ajabu, wengine wana swala la ndege nadhani Diamond aliongea wazi kwamba kulikuwa kuna ujinga uliokuwa umefanyika wa baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya naye biashara, utapeli, wizi, na Diamond ameonekana wazi kwamba akilalamika kuhusiana na hilo, watu wengi wanafurahishwa akionekana ametapeliwa hela. Diamond akionekana ametapeliwa, kuna watu wanasikia raha sana, wanafurahia. Kwa hiyo nikamwambia Diamond, acha kulialia, fuata sheria chini chini, mkamate tapeli, arudishe hela. Ukilialia unawapa watu wapinzani wako faida, kwa sababu wanashangilia, wanasikia raha kuona wewe umepoteza hela, wanasikia raha kuona umetapeliwa. That enough. Na Diamond umeona ameongea tena, kakaa kimya, tunamfuatilia mwizi, tunamnyatia, na Mungu akisaidia, kama sio mwaka huu, mwaka ujao.